Hello everyone, kwa jina naitwa Dr. Mito Isaac, ni mtaalamu wa tiba asilia na tiba lishe nchini Tanzania. Na leo tutaongelea concept nzima ya fungus ambayo huwa ina affect kwenye eneo la miguu, kitaalamu tunaita kama athlete foot. Alright, huu ugonjwa wa fungus ambao huwa unatokea kwenye vidole au maeneo ambayo yamejifunga, sawa, ni very common kwa watu wengi, na wengi kwenye suspicion ya huu ugonjwa huwa tunaenda kwenye first line of treatment kwa ajili ya kutumia dawa kwa ajili ya kuweza kuua fungus. Na fungus maalum ambaye huwa anasababisha huu ugonjwa kitaalamu tunamuita dermatophyte fungi. Alright, ni fungus maalum ambaye huwa anakuwa exposed kwenye maeneo ambayo yanakuwa na joto, lakini pia anakaa na unyevu muda mwingi. Now we understand that maeneo ya kwenye kwapa, kwenye maeneo karibia na via vya uzazi, kwenye mikingo mle pembeni, kwenye vidole, sawa, sasa vya miguu ambavyo vimefunga muda mwingi kwa sababu ya lifestyle yetu ya kuvaa viatu muda mwingi na kadhalika, inaweza ikawa inaandaa conducive environment ya huyu fungus, dermatophyte fungus ambaye huwa anasababisha hii concept ya kuwashwa, maumivu na kupata vidonda kwenye hilo eneo kuweza kukithiri. Sasa kwenye mfumo wetu wa tiba asili kuna kitu ambacho hapa kuna missing link ambayo naweza nikasema watu wengi huwa wanaisahau, na ndio sababu from time to time tunatumia dawa kwa ajili ya tunakausha miguu, tunaweka dawa labda zile za powder kwa ajili ya kusuppress fungus, au tunapaka topicals fulani fulani ambazo tunazipata kwenye maduka ya dawa na kadhalika. Ugonjwa unaweza ukapoa kwa muda maalum, lakini after some time fungus anarudi tena. Kuna sababu. Sasa ku understand kwenye terrain philosophy ambayo sisi kwenye tiba asili tumeisimamia, kuna mifumo mitatu ambayo pia huwa ikidhoofika ndio sababu ya tissues au seli maalum ambazo zipo kwenye eneo la vidole kwenye zile nafasi za katikati kuanza kupata athari. Na kitu kingine ambacho nataka kukielewa ni kwamba kwenye dalili ambazo huwa zinafahamika kwenye athlete foot au ugonjwa wa fungus kwenye vidole, despite kuwashwa, kupata vidonda, sawa, wakati mwingine unaweza kwenye unyayo, sawa, unaweza ukaona kuna hali fulani kama ya kupeel off, ngozi yako inabanduka, sawa, inabanduka banduka tu na haiwashi wala nini, lakini unaweza ukaona ni hali ya kawaida, ukahisi labda ni mazingira ya joto. Ile inakupa picha halisi ya kitu ambacho kinaendelea ndani kupitia our theory ambayo inaitwa terrain theory. Kuna mfumo ndani ya mwili unaitwa lymphatic system, au kwa lugha nyepesi mimi napenda kuuita mfumo wa taka. Kazi yake maalum, kazi yake kubwa, sawa, ni kuondoa uchafu ambao unatoka kwenye seli za binadamu. Sasa tukichukua leo mguu wa binadamu, sawa, umetengenezwa na seli tupu. Sasa kati ya zile seli, kati ya seli moja na nyingine, katikati yake kimiminika cha lymphatic system ndio huwa kinapita. Kazi yake ni kukusanya ule uchafu ambao una asili ya tindikali, metabolic waste, ambao una range kwenye 3.5 pH, pH ya 3.5 ambayo ni tindikali, sawa, na kuweza kuupeleka kwenye mifumo ambayo inatakiwa kutoa uchafu. Sasa lymphatic system kwa kawaida huwa ikishakusanya uchafu, alright, kupitia zile nafasi za seli, kitaalamu tunaziita interstitial spaces, huwa inaenda kudump kwenye mlango mkubwa kwa ajili ya kuondoa hizi tunaziita ni cellular waste, figo. Sasa kwenye terrain philosophy, figo yako inaweza ikawa imeclog, imeziba, haijafeli, don't get me wrong. Figo yako inapokuwa imeziba, maana yake hakuna filtration inayofanyika, na ukitaka kujua kwamba figo yako inachuja au haichuji, we have a very simple concept ya kuweza kutambua hilo kwa kupima mkojo wako wa kwanza wa asubuhi. Unaweka mkojo wako wa kwanza wa asubuhi kwenye glasi, funika, hifadhi kwenye friji muda wa masaa 3. Baada ya masaa 3, tazama ule mkojo chini, unapoona kuna sediments zimetuama, na hakikisha kabla hujafanya hii concept pia hauna magonjwa nyemelezi kama UTI na kadhalika. Ukiona kuna uchafu umetuama chini, just know that kwamba figo zako zinachuja and automatically, wala usingekuwa na hiyo concept ya athlete foot. Lakini kwa watu ambao mnateseka na huu ugonjwa wa fungus kwenye vidole na makwapa na maeneo mengine au fungus kwenye mfumo wa ngozi, ukifanya hichi kipimo ukaona mkojo wako ni clear, una rangi ya mkojo lakini hakuna sediments at the bottom, maana yake figo zako zimeclog, zimeziba. Sasa figo zinapokuwa zimeziba, mfumo wa lymphatic system huwa unapata process maalum inaitwa lymphatic congestion au lymphatic backup. Maana yake ule uchafu unarudi ku accumulate kwenye seli tofauti tofauti huko chini, kwenye mikono au kwenye kiungo chochote, lakini hapa leo tunazungumzia athlete foot. Sasa ule uchafu ukirudi kwenye seli ambazo zipo kwenye eneo la vidole, sawa, one specific process tends to happen. Sawa, mwili wako utajaribu kueliminate ule uchafu kupitia ngozi. Kuna concept fulani tunaifahamu kwamba ngozi ni figo ya tatu. Kwa hiyo ngozi yako inapojaribu kueliminate ule uchafu, kumbuka ule uchafu ni acid, una range kwenye 3.5 pH, ngozi yako lazima itaanza kubanduka. Sawa, kabla hata fungus hajaja hapo. Ndio maana watu wengi unaweza ukajiona kwenye unyayo skin yako ina peel off. Hizo ni dalili za awali za athlete foot. And then later on mwili wako unapojaribu kuondoa uchafu, as the way mazingira ya asili yalivyojiandaa, mwili wako uta attract specific microorganisms, fungus. Huyu anaitwa dermatophyte, right? Dermatophyte fungi ambaye kazi yake ni kuja kuanza kusaidia Decomposition maana yake kuozesha na kuondoa ule uchafu, lakini kwa sababu mazingira ya kuondoa ule uchafu tayari yako conducive, kuna joto, kuna unyevunyevu, sawa, kwa sababu ya ile acid, ndio sababu ya progression. Kwa hiyo sisi tunapoenda kupima, tukifanya test, unaweza ukamkuta kuna dermatophyte fungus, ukajua huyu ndio kisababishi, lakini yule anakuja kama secondary effect. Primary effect ni mfumo wako wa taka, lymphatic system. Na ukitaka kujua this is so true, mmetumia dawa nyingi kwa ajili ya kuweza kuua fungus kwenye athlete foot, inapungua kwa muda, baada ya muda inarudi. Ni kwa sababu fungus ambaye anaonekana ndio kisababishi anakufa kwa muda, lakini kwa sababu mazingira yako conducive, your natural environment ita attract microorganism tena, atarudishwa tena kwa ajili ya kuendelea na ile process ya decomposition. Kwa hiyo the right way ya kuweza kuondokana na athlete foot ni kuanza kusafisha lymphatic system. Kuna utaratibu maalum wa kuanza kuleta hydration ya lymphatic system kupitia matunda, lakini at the same time unatakiwa uanze kutumia miti dawa ambayo ina facilitate congestion, kuondoa ule uchafu wa lymphatic system kupitia kidney channel, figo zako ziweze kuchuja na kufilter. Na kuweza kujua kama figo zako zinachuja ni lazima sediments, lile vumbi vumbi lionekane kwenye mkojo wako unapopima asubuhi, lakini pia ni kurekebisha, sawa, au unaweza ukatumia dawa maalum ambazo zinaua wale fungus pale, lakini sio fungus peke yake, lazima uact pia na hii mifumo mingine ili uweze kuondokana na ugonjwa moja kwa moja. Karibu sana clinic kwa ajili ya msaada zaidi.